Chani kutoka kwake Tony Kwalanda na taarifa hiyo nzuri zaidi ambayo huwa tunamuita pia party leader. Ni kwamba mashindano ya mbio za magari WRC yatakuwa yanaandaliwa katika mji wa Naivasha, kaunti ya Nakuru kuanzia mwezi Machi tarehe 20 hadi tarehe 23 mwezi ama mwaka ujao. Mashindano hayo ya WRC yanalenga kupanua utamaduni wake wa michezo magari Afrika Mashariki. Haya ni kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa Safari Rally Norris Ongalo alipokuwa akizungumza kuhusu jinsi wanavyopanga kuongoza na kuongeza idadi ya washiriki wa Afrika katika michezo hii.
Safari is the most followed and will continue to be the most followed event in the calendar because of its brand is about toughness, entertainment for spectators, and of course showcasing our nature, our animals, our landscape, etc., which is totally unique from other events. No other event runs their event when you're seeing the wild within the rallying ecosystem. That is beautiful. I mean, and this is the message you're trying to say to tell to the globe that Africa is ready. We are prepared well. We are actually rally ready. The stages are all ready in terms of identification, in terms of meeting the FIA requirements. We are good to go. Safari being what it is, it's unpredictable, and whether it's rain or dry, it will always be tough. Of course, rains come with their challenges in regards to getting ready. That means we need to go in and see which are the areas that have been damaged. And we have a team ready. We already had identified the pockets that need to be repaired. And even with the rains, we should be good to go.
Kwingineko ni kwamba